Karibu sehemu ya 13 ya simulizi yetu inaitwa Kashfa. Mwandishi ni Sam Daful na mimi ni El Night Fantastic. Ni simulizi pekee. Karibu. Tujikumbushe tulipoweza kuishia sehemu ya 12 ilikuwaje. Ni kwamba na maongezi ya dokta ambaye alikuwa anazungumza na Dani ili aweze kumuua Lisa. Basi anaamua kupanga mpango. Bettina anakwenda kwa rafiki yake ambaye anamwambia Jafe aweze kuvunja ndoa yake. Sasa je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Kuwa nami El Night Fantastic. Wakati Dani anaongea na dokta, alikuwa yupo airport ambapo alipanga safari ya kwenda Mwanza kufuatilia biashara yake kwa sababu alikuwa na tawi la bidhaa maeneo ya Rockstar Mall. Baada ya kuona kila kitu kimekamilika, haraka alikwea pipa la Air Tanzania na airport Mwanza ilimpokea Dani, ambapo alitoka airport hadi Mwanza Hotel. Wakati yupo busy kuchezea simu yake na laptop mpakato ambayo alikuwa anaangalia video, mara ghafla simu yake iliingia message kwenye WhatsApp. Hello, alisoma kisha aliweka mashaka kichwani, asijue yule alikuwa ni nani. Kisha haraka aligusa picha ambayo ilikuwa kwenye DP ama profile photo. Aliona sura ya mrembo ambaye hakuwahi kabisa kumuona katika maisha yake, hadi macho yake yalimwambia kwamba unatakiwa uzoom hiyo picha ili uone vizuri. Alizoom vizuri, hakika filter ilimpendezesha mrembo yule ambaye alionekana kwenye picha. Yule mrembo hakuwa ni mwingine bali ni Anet. Ndio alikuwa ametuma ule ujumbe. Alimjibu, yes, hi. Aliweka simu pembeni kisha alitoka nje na kumuita mhudumu. Nahitaji chips kuku na juisi ya matunda, alisema, kisha alirudi ndani na kufungua tena simu yake, ila alipoiangalia ile namba aliona meseji 4 ambazo zilitumwa kwa wakati mmoja. Picha tena? Alisema kwa sauti kiasi baada ya kuona picha ambayo ilikuwa na maneno ya kujitambulisha kwa mtu ambaye alituma picha. Naitwa Anet, nipo Magomeni. Shida yangu kubwa ilikuwa ni kununua sofa kwa ajili ya nyumba yangu, lakini pia kama hautojali naweza kuwa wakala wako. Alisoma ile meseji na kisha alimeza fundo kubwa la mate na kuiswapu upande wa kulia ili aweze kumjibu. Well, nice to meet you. Amdani ni CEO wa kampuni ambayo inauza vitu vya thamani hapo Ilala, but now nipo Mwanza. Alituma ule ujumbe huku akisogelea kabisa mlangoni ambapo mhudumu alikuwa anagonga. Yes, unasemaje? Sorry boss, chakula tayari, naweza leta ama utakaa nje ama vipi? Lilikuwa ni sauti la mhudumu ambaye alivaa nguo nyeupe ambazo zilikuwa kama sare za wafanyikazi wa pale. Nilete chakula nakula hapa hapa tu, haina shida, alisema, kisha alifunga mlango na kurudi tena kitandani. Aliangalia simu yake kama kuna meseji lakini hakuona. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku hakuelewa ilikuwaje. Mwisho aliamua kuendelea kuangalia movie. Mara ghafla simu yake iliingia tena message. Oh sawa. Hata mimi pia nilitaka kuja Mwanza, kwani unarudi lini? Nadhani mwezi wiki 3 mbele hivi. Okay basi tutaonana huko, save my number, naitwa Anet. Alisema Anet kupitia ujumbe mfupi. Dani aliusoma vizuri kisha aliamua kumsave namba kwenye simu yake Kisha aliamua kusevu namba kwenye simu yake. Msosi basi ulikuwa tayari umeshaiva na mhudumu alileta kisha alianza kula. Basi kule Bettina alikuwa yupo ndani akiendelea kuangalia picha za mume wake kwenye simu. Sura yake aliiweka tabasamu mno. Mara ghafla sauti ya honi ya geti ilisikika, naye aliacha kuangalia picha haraka alielekea getini. Mtu ambaye alikuwa yupo getini hakuwa ni mwingine bali ni Joshua. Ndio alikuwa mahali pale. Pindi Bettina alipofika alifunga ule mlango na Joshua aliingia ndani hadi sebuleni waliweka kitako cha maongezi yalianza. Vipi mbona usiku? Bettina aliuliza huku akiangalia saa ya ukutani ambayo ilionyesha kabisa kuwa ni saa 1:30 usiku. Hapana, ila nimekuja hapa kukwambia kuwa kila kitu kuhusu Edina kinaenda sawa. Sasa hivi naongea naye masaa 24, ila nilitaka Uniazime gari ili kesho nikaonane naye, alisema Joshua. Ah, kumbe hapo sasa umechezea. Dani ameenda Mwanza, utachukua gari lake sawa eh? Alisema Betina huku akifikiria kabisa kitu fulani hivi, kisha aliendelea. Halafu ukimpata huyo mpe mapenzi ya dhati, hata chumvini zama, ili asikusahau kabisa katika maisha yako. Tafuta energy na Panadol meza, umpe show kali. Sawa eh? Hadi aseme inatosha, inatosha. Yaani nataka yule mbwa Jafe ateseke katika maisha yake. Betina aliweka kituo kikubwa na kisha alinyanyuka na kwenda chumbani. Alirudi na funguo ya Crown na kumkabidhi Joshua. Kwa nalo makini tu, mbona hela ujomba? Aliuliza tena Betina. Hela nayo nataka ese. Nataka nipe kama M hivi, inanitosha kabisa. Ah, sawa, ngoja nihamishe benki. Huyu si unajua tena password yake ya benki ninaijua, CRDB na NMB na Diamond Beer. Alisema kisha alikaa kimya kidogo na kuendelea. Kwa hiyo wewe nenda, mimi kesho nitakwenda benki na nitakutumia hela, sawa? Okay, hakuna shida. Joshua alitikia kisha aliondoka mahali pale. Huku akiwa na funguo ya gari alifika nje na kuondoka moja kwa moja. Nana alikuwa chumbani kwa Lisa ambapo alikuwa amelazwa kabisa. Alimwangalia dada yake ghafla. Dokta aliweza kuingia. Naomba unipishe kwanza, nataka kumfanyia matibabu, alisema dokta, ila Nana alimwangalia huku machozi yakianza kumtoka. Dokta, nisikilize, nipe dakika moja tu, nataka kuongea na dada yangu, naomba utoke kabisa hapa, Nana alisema kwa sauti ya upole, sauti ambayo ilimfanya dokta akubali alichokuwa anaambiwa. Ilikuwa sio jambo la kawaida kwa daktari kukubali kuondoka katika kile chumba cha wagonjwa, ila ni wasiwasi wa kile ambacho alitaka kukifanya kwa muda mfupi uliofuata ilimfanya akubali kabisa kuondoka. Nana alisogea hadi mlangoni kisha alifunga na kumrudia dada yake ambaye alikuwa amelala, ila alimwamsha. Amka dada. Lisa, usipige kelele. Mungu leo anataka kuchukua nafsi yako, mojawapo kati ya kwangu au ya kwako, alisema Nana kwa sauti ya chini. Kwa nini unasema hivyo Nana? Dani ameamuru uwawe, hataki kabisa kukuona. Dani, hivi nimemkosea nini mimi? Nimemkosea nini? Lisa alisema kwa sauti, ila Nana alimziba mdomo. Nisikilize vizuri, maisha yako yana thamani kuliko yangu. Naomba mimi nivae hizo nguo, afu hizo sumu anipige mimi, alisema Nana huku machozi akiwa yanamtoka kama mtoto mdogo. Hapana Nana, hapana. Kwa nini iwe hivi? Acha mimi nife, afurahie. Acha nife. Lisa naye alizungumza huku machozi yakiwa yanaendelea kumbubujika. Lisa, wewe ni dada yangu. Haya matatizo yote mimi ndio chanzo na kuomba. Naomba. Waliongea kwa zaidi ya dakika kama 4 na kisha Lisa alikubali kutokana na ushawishi ambao Nana aliutumia. Ndipo alipokubali kutoka kitandani. Na Lisa alivaa nguo za Nana kisha Nana alivaa nguo za Lisa. Muda mfupi mbele daktari aligonga kile chumba kisha Lisa alifunga mlango. Bila hata kusubiri aliondoka moja kwa moja mahali pale. Lisa baada ya kukimbia alitoka hadi nje, asijue kabisa anafanya kitu gani ili kunusuru maisha ya pacha wake ambaye alikuwa sio mwingine bali ni Nana aliyekuwa kitandani, huku malaika mtoa roho akiendelea kuhesabu sekunde ambazo zimeweza kubakia ili kuondoka na roho ya mwanamke yule. Aliangalia kushoto na kulia huku akimtafuta msaada, lakini ghafla bodaboda alifika hadi aliposimama yeye, asitambue kama kulikuwa na bodaboda mbele yake. Dada, vipi, tunakwenda? Bodaboda aliuliza huku akipiga honi, ila Lisa hakuonyesha kama amemsikia yule bodaboda hadi alipopiga honi kwa mara pili. Dada, tunaenda au vipi? Unasema? Alistuka huku akitaja jina la Nana. Yaani kiufupi Lisa alikuwa amechanganyikiwa. Dada vipi, au dishi limeyumba nini? Yule bodaboda alizungumza kauli hiyo katika moyo wake na kisha huyo aliondoka zake mahali pale bila hata kuzungumza na Lisa. Kwa nini naondoka? Na kama Nana ameamua kutoa uhai wake, kwa nini mimi nisitoe uhai wangu tu kwa ajili yake? Hapana Nana, Astahiki kupoteza maisha, astahiki kabisa, alisema, kisha aligeuza macho yake nyuma kuangalia sehemu ambayo alikuwa ametoka. Kulikuwa na umbali kiasi kutoka aliposimama na hospitali ilipo. Kisha kimoyomoyo aliomba, Ewe Bwana Mungu, Mwokozi wa mwanadamu ambaye hukutuumba isipokuwa kwa mfano wako, na kama umesema wafu wawazike wafu wenzao, basi nakuomba umwepushe Nana katika hili na kuomba Yehova. Sala hii aliiomba huku akiwa amefumba macho na mdomo wake ukiendelea kutikisika kwa kasi ya ajabu mno. Aliendelea kuomba zaidi ya dakika kama 5 na kisha alifumbua macho na kuwa kama mtu ambaye amepata nguvu kwenye ushawishi wa kufanya kitu ndani yake. Haraka alianza kupiga hatua hadi anakuelekea. Ghafla alisikia honi ikipiga nyuma yake. Lisa! Lisa! Nana alisema. Mmesharuhusiwa, ndio tulikuja kuwachukua. Yupo wapi mwenzako? Kabla hajamalizia yule ambaye alikuwa anaongea, sauti ya askari wa jiji ilisikika ikimuuliza Lisa. We binti, tumekuona umesimama pale kwa muda mrefu sana. Ulikuwa unafanya kitu gani pale? Lisa alishindwa kabisa ajibu nini. Pindi alipogeuka alikutana na gari ya baba yake ambaye huwa inaendeshwa na Shadhiri, huku kioo cha mbele kikionyesha kuwa kwa ndani kulikuwa na mwanamke pamoja na mwanaume kwenye ile gari. Si tunaongea na wewe? Yule askari alisema tena. Nyie, saa mbili hii mnaanza kuuliza watu kusimama muda mrefu, kwani kuna kumpangia kusimama ama kutembea? Hebu fanyeni mambo ya msingi bwana, alisema Lisa huku akisogelea lile gari la mama yake. Askari walimwangalia pindi walipoona wamepewa dozi ya ukweli ndani yao, ilibidi watulie tu, kisha hao wakaondoka zao. Mama, maisha ya Nana yapo rehani. Nana atauawa muda si mrefu, alisema Lisa huku akipigapiga miguu yake chini kama mtu anayetaka msaada wa haraka. Vipi, kulikoni? Kwani imekwaje? Aliuliza mama Lisa. Twende tuingie humu ndani kunusuru maisha yake tafadhali. Aliweka kituo kisha haraka alipanda kwenye gari na walipiga mafuta, na muda mchache walikuwa katika geti la hospitali ya Amana ambapo walinzi waliwazuia. Basi kule kwa Priya alikuwa yupo chumbani kwake akiendelea na kuchezea simu yake ya iPhone 7 Plus toleo la mwaka 2019. Mdomo wake ulikuwa ukicheza cheza tu huku akitengesha kichwa kutoka kulia kwenda kushoto. Bettina alinipa namba isei, alisema Kizba. Haraka alirudi hadi sehemu ya majina na kuitafuta namba ambaye alipewa na Bettina, kisha alipiga. Muda ambao alikuwa anapiga ni Jafe. Alikuwa bafuni anaweka mwili sawa, ingawa ilikuwa sio kawaida yake kuoga mwenyewe, ila siku hii mambo yalikuwa tofauti. Edina alioga mapema baada ya kurudi kwenye mizunguko yake ya kutafuta shela kwa ajili ya harusi, hivyo basi hakuweza kuoga naye. Yeye alibaki tu chumbani akiendelea kumsubiri Jafe. Pindi alipoona simu ya mpenzi wake inaita haraka alipokea ili aweze kumpa taarifa kuwa mumewe hayupo kwa wakati ule. Hello, aliitikia Edina baada ya kupokea ile simu. Yes, hi Jafe. Priya alitoa salamu huku akijua wazi ambaye alipokea simu hakuwa ni Jafe. I'm sorry Jafe hayupo kwa sasa. Wait kama dakika 30 hivi dhani upige tena, alisema Edina kwa sauti ya upole mno huku akiamini kuwa aliyepiga alikuwa ni nani ama alikuwa ni nje kabisa. We ni nani ambaye umepokea simu za watu usiku huu? Priya alisema kwa sauti yeye na machukizo yake ndani yake. Sorry, naongea na nani kwanza? Edina alimjibu huku akijishusha. Unaongea na mpenzi wake Jafe. Naitwa Priya, nawe ni nani? Mpenzi wake Jafe? Ka, ina maana Jafe alitaka kuzungumza jambo ila alikata kimya kwa kukumbuka asitoe maamuzi wakati ambao ana hasira wala furaha mno. Okay, naitwa Edina, ni mchumba wa Jafe. So kama wewe ni mpenzi enough, nashukuru sana kukujua, but when he has come nitampa taarifa, alisema Edina, kisha alitoa simu katika sikio lake, lakini bado ilionekana kama mtu ambaye alikuwa anaongea naye aliendelea kuongea. Listen, next time don't pick calls za watu. Sawa? Acha mwenyewe Jafe apokee, changu doa wewe. Mimi mchumba wa Jafe, wewe ni mchumba ama msebule tu?
alisema Priya na kukata simu. Muda huo aliamua kumpigia Bettina ili kumpa taarifa kwa nini alimpa namba ya mtu ambaye alikuwa na mchumba wake tayari, alafu anataka naye aingie kwenye vita. Yes, Shosti, lilikuwa ni sauti la Bettina baada ya kupokea simu. Kwa hiyo Jafe, kisa ana mtu ndio unaamua unipe mie nipambane naye, si ndio? Priya aliuliza hata bila hata kumsalimia. No, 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 hujanielewa Priya. Hata sijui nisemeje. My friends, ili uweze kunielewa. But ninachohitaji ni kuona hayo mahusiano yanavunjika. Ndio ninachokitaka mimi, alafu imebakiza only 3 weeks. Yanavunjika and then inakuwaje? What the next after all those dramas? Ukifanikiwa kuyavunja una milioni 10 mkononi cash. Ukifanikiwa kuyavunja unakuwa mke wa tajiri mkubwa hapa da. Hauoni kama ni nafasi hivyo? Bettina alisema. Beti, shoga yangu, unajua kabisa namtumikia Bwana vizuri sana na unafahamu hilo. Ila ni kwa nini unaniingiza katika majaribu? Bwana we, jua kali la da, we ulioni? Umekalia bwana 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 bwana. Hawa wachungaji wenyewe wanataka hela. Hebu changamkia fursa bwana, vunja hiyo ndoa haraka. Fanya haraka kama ikiwezekana, Bettina alisema. Sasa akili ya Priya ilibadilika. Alikumbuka mstari wa Biblia, usiweze watumikia mabwana wawili. Kanisa na pesa ni vitu viwili tofauti. Aliangalia maisha ya chumba chake ambapo alikuwa analala kwenye godoro lililowekwa chini kwa kuzuiwa na box ili lisiguse ardhi. Alipeleka macho hadi kwenye paa ya chumba chake ambapo aliona utando wa buibui ukiwa umetanda. Alishusha macho yake hadi sehemu ambayo kulikuwa kuna meza yake. Aliona vumbi kubwa ikiwa imejikunyata kwenye vitabu, na kisha alirudisha tena macho hadi sehemu ambayo huwa anaweka begi lake. Alihisi kama hakustahiki vile kuishi maisha yale, basi nafsi iliweza kumsuta. Milioni 10 ndani ya wiki 3, natakiwa kuondokana na hii hali, alisema. Akili yake ilikuwa ni kubwa sana kimawazo, ila ni ndogo kwenye ufanyaji. Ukubwa wa simu ya iPhone 7 Plus au kuendana na sehemu ambayo alikuwa anaishi. Seki alikuwa yupo amekaa sebuleni, mara ghafla simu yake ilita. Hakuwa ni mwingine ambaye alikuwa anapiga bali ni Joshua, mwanaume ambaye ameanza kuhisi kama anampenda. Yes Joshua? Sorry kwa kutekeleza kile ambacho tulipanga, but kesho tuweze kukutana Sunrise Hotel Kigamboni. Aliweka kituo kisha aliendelea. By saa ngapi utakuwa na muda? I think labda saa 8 hivi nitakuwa na muda. Kwa hiyo nitakupitia. Hivi ulisema unaishi wapi? Hata usijali, utanikuta Sunrise, but make sure unawahi tu, alisema Sesi, na kisha Joshua alitikia na kukata simu yake ile. Basi kwa mara ya kwanza Joshua anaenda kuonana na mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye, huku akimfahamu kwa jina la Edina, na siku inayofuata ndio itakayompa majibu sahihi, huku akitumia gari ya Dani pamoja na hela ambazo Bettina alisema anampatia. Dunia ilianza kwenda kasi sana kwenye maandalizi ya ndoa, ikiwa ile ya Jafe ambayo mambo yalikwisha kuanza kutaradadi. Watoto wa mjini wanasema mambo yalianza kuwa bull bull. Baada ya Jafe kurudi kutoka kuoga, alimkuta Edina akiwa kwenye msongo wa mawazo. Alimwangalia vizuri na kuanzia juu mpaka chini na kugundua kuwa ile haikuwa ndio tabia ya mke wake. Mke wake alikuwa ni mcheshi mno, muda wote hakupenda kabisa kununa katika maisha yake. Na kwanza alihisi kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa, na sio kuumwa bali kuna mtu amemkwaza, ndipo aliamua kumuuliza. Hey sweetheart, mbona kiunyonge leo kulikoni? Nothing, nothing is. Nawaza tu ndoa yetu itakavyokuwa, alisema Edina, lakini machozi yalianza kumtoka, kitu ambacho Jafe alistuka sana na kuhisi kuwa mke wake kuna jambo anamficha. Baby, why you are trying to hide something? Kuna shida gani, unaumwa au vipi? Jafe alimuuliza huku akimsogelea na kumgusa kichwa chake. I'm okay. Yeah, nipo sawa Jafe. Don't worry. Ila alitaka kuzungumza lakini alisita. Ilibidi tu Jafe achochee maongezi yale.
Ila nini sasa? Siko sawa and siko sawa but I'm okay. Kwani wewe si upo sawa Jafe? Alisema Edina ambaye machozi yalikuwa yanamtoka. Safari hii hayakuwa tena manyunyu, bali yaliwekwa madimbwi kabisa ya maji katika macho yake. Na mwisho mitaro midogo midogo iliyotengeneza mashavu ya pua iliyopitisha machozi ambayo yalifyonzwa na shuka jeupe lililokuwa kitandani. How can I be okay? Wakati wewe haupo sasa. You crying and sijui what kinachokufanya ulie kiasi kile. Even to tell me hutaki. Vipi nitakuwa sawa? Jafe alisema huku machozi yakianza kumlengalenga, lakini alijikaza kiume. Ah, okay. Nikajua all those drama za kunivesha pete, kuniambia nikanunue madela and all stuff zina faida kwangu, ila wapi? Wapi Jafe? Yaani kwa nini unatumia upendo wangu kuniumiza? Why this? Alisema Edina huku machozi yakiwa yanamtoka. Alijaribu kuyazuia lakini alikuwa kama maji ya kwenye koki kabisa ambayo alikuwa anatoka kwa kasi mno. Na tena koki yenyewe ilikuwa imeharibika. My love, why? My everything. My love partner. I don't know. Hili unalolisema hapa limetokea wapi? Sijui chanzo cha wewe kuzungumza hayo yote. Please calm down and tell me the truth. Jafe sasa alizungumza huku akiwa mpole kuliko kawaida yake. Moyo wangu umepigwa na butwaa. Akili haitaki kabisa kukubaliana hichi ninachokiona kinaendelea katika maisha yangu. Kumbe una mtu wako anaitwa Priya. Why you don't marry her? Tena ukaona haitoshi, hujamsave kuogopa nitajua mimi. Is it? Edina alifunguka huku akimpa simu Jafe, naye alipokea hata asijue kwa nini alipewa simu ile. Priya, Priya si jina geni, umelijuaje? Jafe aliuliza huku akiweka simu mfukoni. Swali hili sio langu, mpige mama. Alitoka kupiga muda si mrefu na mi nilipokea na kisha nikamwambia haupo. Ila kanitukana na sikupenda kabisa kulumbana naye hata kidogo. Ya, sikupenda. Alisema Edina huku akifuta kamasi ambalo lilikuwa linajiandaa kutoka. Namba ndio hii inayoishia 90, si ndio? I think. Halafu usiniulize maswali mengi ya mtadi, alisema Edina ambaye alianza kuwa mkali. Jafe alipiga mara ya kwanza, simu iliita, lakini haikupokelewa, huku moyo wake ukiwa na hasira mno. Na sijui anafanya kitu gani mahali pale. Alijaribu kurudia kupiga tena, na safari hii simu ilipokelewa haraka. Jafe aliweka loudspeaker. Hello. Jafe, who are you? Jafe alianza Kiingereza huku akiwa na jazba, ili akishusha haraka baadhi ya kujua huenda atakosea bila kitu. Okay, Priya hapa. Alijitambulisha Priya bila hata kujua kama amewekewa loudspeaker. Priya, huu nikumbushe. Ina maana hunikumbuki, si ndio? Anyway, nahitaji kuonana na wewe kesho by saa 7. Nasikia unataka kuoa, kwa hiyo mimi ulinichezea tu. Huku sauti yake ikimridhisha Edina kuwa kweli Priya alikuwa na mpenzi anaitwa Jafe. Jafe hakutaka kabisa kutumia nguvu kubwa wala akili yake. Ilimtosha kabisa kutafuta matatizo kama yale. Baada ya kulikataa aliamua kukubali, kisha alisema, "Okay, let's meet. Tukutane Mbagala za Kiemu, hakuna shida." Alisema hivyo na kuweza kukata simu. Kwa hiyo umeamua kuimprove kuwa you are cheating by me? Edina alikuja juu huku akinyanyuka kitandani. Najua leo nimeharibu siku yako, but everything gonna be right, okay? From tomorrow. Kesho tutakwenda wote na huyu atamtaja nani ambaye alimtuma. Alisema hayo Jafe na kisha wote walilala mzungu wa nne siku ile. Bettina alikuwa anaongea na Dani kwenye simu huku akiwa kitandani amevaa night dress, yani nguo za kulalia ambazo huwa ni laini sana, huenda zikawa na rangi yoyote ile, inayetegemea unapenda rangi gani.
Tumbo lake lilikuwa limeanza kuonekana. Ah, baby, I miss you more. I think nikija nitakuja na sato ama samaki ya upendo wewe. Dani alizungumza kwa sauti ya mahaba. Ah, hapana, nawapenda mno. And njoo na sangara pia. Na hivyo Mwanza kunapatikana nini kingine kule? Niambie basi, aliuliza Betina ambaye alikuwa anamkumbatia mtoto. Ah, Mwanza labda ziwa tu, Victoria tu. Alafu baby, how about my kid anacheza? Oh love, hapa kasikia kabisa sauti ya baba yake. Nimekula teke hilo, hatari, alisema Betina huku akishikashika tumbo lake. Atakuwa kiume huyo, najua. Sweetie, mimi nataka wa kike bwana. Ah, wa kike bwana. Kuja mapema hivi, acha aje wa kiume kwanza ili asimamie mali, sawa? Walijikuta wanaongea mambo mengi sana huku furaha ikiwa katika upendo, ambalo kwa mujibu wa Dani alisema pindi atakaporudi Mwanza ataanza taratibu za kuanza kumwona Betina. Hatimaye waliagana, kila mmoja alibaki kivyake. Na kwamba unifungulie mlango, tuna mgonjwa wetu ndani na kuomba tafadhali, alisema Lisa kwa kumwambia mlinzi. Haiwezekani, sasa hivi ni usiku na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia humo hospitali. Mlinzi ambaye alikuwa getini alisema, nope. Iwe usiku ama mchana, kumbuka nimetoka hapa muda si mrefu, so ustake turumbane. Ustake. Lisa aliendelea kumshawishi askari Kanzu ambaye alikuwa amekaa getini akisimamia kazi yake ya uaskari. Sawa, najua hilo sio ruhusa kwa wakati kama huu kuruhusu mtu kuingia. Maneno yale yalimkera sana Mama Lisa ambaye aliamua kumnyanyua simu yake na kumpiga mumewe. Alisogea pembeni kidogo kuzungumza kwa zaidi ya dakika kama 3 na kisha alikata. Muda mfupi mbele, mlinzi alipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa hospitali na aliwafungulia. Waliingia hadi ndani, walimkuta Nana yupo hoi, yani wa leo ama wa kesho. Maneno ambayo alikuwa akiyatamka yaliashiria kuwa muda wowote pacha yule wa Lisa anapoteza maisha. Lisa, najua mimi ndio mkosefu kwako. Nimekosa, naomba unisamehe. Ila kosa langu ndio linaniadhibu hivi. Mimi ni wakufa. Siponi tena, siponi, alisema Nana, ila Mama Lisa hakuwa na muda wa kupoteza mali pale. Alitoka nje na kumpigia simu mume wake. Nana amewekewa sumu na sijajua na madaktari au nani. Okay, Muhimbili. Sawa mume wangu, hakuna shida, aliongea na mume wake kisha haraka aliingia ndani na kumchukua Nana. Hao walimpeleka kwenye gari na Shadhiri alianza safari ya kumpeleka mgonjwa Muhimbili. Basi hospitali ya Muhimbili ilimpokea Nana ambaye aliletwa akiwa hoi bin tabani. Ilikuwa ni jopo la madaktari liingia kazini ili kuanza kazi rasmi ya kumchunguza mwili wake yule mwanamke. Lisa pamoja na mama yake walikuwa wamekaa nje huku wakizungumza. Shadhiri alikuwa katika geti akiendelea kuchezea simu yake. Na sijui itakuwaje jamani, alisema Lisa Hak akimwangalia mama yake. Macho yake nayo hayakuacha kudondosha machozi. Kwani ilikuwaje? Mama Lisa aliuliza. Hata mimi mwenyewe sijui, ila walikuja madaktari na wakaingia katika chumba nilicholazwa. Wakati walipotoka walitoka na Nana, ambapo yeye aliwahi kurudi hata kabla ya wale madaktari. Sasa baada ya kurudi ndio alikuja sasa na majibu ya kwamba wanataka kuniua mimi, alisimulia Lisa huku akianza kufuta machozi katika macho yake. Ehe, ikawaje? Mama Lisa aliuliza tena akimkumbatia mtoto wake. Aliniambia ni Dani ndio amewapa ruhusa wale madaktari waniue, tena wanipe sumu ambayo haitoweza kuonekana. Basi akaniambia nitoke pale kitandani na yeye ndio akae. Nilivyoamka sikutaka kabisa kuuliza na kwenda wapi. Nilitoka nje, ila niliporudi ndo kama hivi. Ah, Mungu wangu, hapa tutapambana nao tu. Hakuna. Mama Lisa alitaka kuzungumza, lakini kabla hajamalizia sauti ya daktari ilisikika ikiwataka wamfuate ili wachukue vipimo. Wote waliingia ndani ya daktari alianza kueleza. Kabla ya hapa mlikuwa wapi? Lilikuwa ni swali rahisi sana lenye ugumu ndani yake, maana aliongeza maswali mengine mbeleni, Lakini hawakuwa na budi zaidi ya kujibu swali. Tumetoka Amana hospitali, pale ndo tulikuwa, alijibu Lisa akimtazama mama yake ambaye alitingisha kichwa. Okay, hakuna shida, ila mgonjwa wenu ameparalaizi mwili. Sumu imeharibu sana viungo vyake. Kwa bahati nzuri au mbaya, tumefanya kila linalokuwa linawezekana, lakini imeweza kushindikana. Ilikuwa ni taarifa yenye maumivu sana kwa wawili wale, hasa Lisa ambaye aliamini kwamba huenda Nana angelikuwa mzima. Jesus Christ. Ebu fanya basi hata ujuzi mwingine aweze atakuwa sawa tu dokta, Lisa alisema huku akidondosha machozi. Tumejaribu na tutaendelea kujaribu inshallah, kama afya yake ikawa sawa utaona, na kama ikishindikana basi itakuwa safari ya India, maana sumu ambayo amewekewa ni kali mno. India? Kwa nini India? Ina maana hapa hapa nchini haiwezekani? Mama Lisa aliuliza, na kisha alipeleka macho yake katika picha ya rais iliyokuwa ukutani. Siwezi kusema ndio wala hapana, lakini kwa hapa nchini itakuwa muda mrefu sana hadi akakaa sawa. Na kwanza ini lake limejaribu kuchuja, na kwa sababu linafanya kazi mara kwa mara limeanza kuchoka, ingawa haliwezi kufa moja kwa moja. Dokta alitoa tena ufafanuzi. Aliendelea kuelekeza hadi alipohisi kama wameelewa, na kisha aliwataka watoke nje ili naye aendelee na mambo mengine ambayo yaliruhusu matibabu. Basi na wao bila hata kupinga walitoka nje. Duniani ukiwa una huruma sana basi tu utaona wabaya kila siku, alisema Mama Lisa huku akikaa katika kiti. Kwa nini unasema hivyo mama? Yaani licha ya Dani kumhurumia kote kule, yaani kumtoa gereji, lakini bado anakuwa na roho ngumu kiasi hichi. Ni sawa, ila wakati mwingine tusipende sana kuhukumu uzuri wa hii dunia. Malipo yake ni hapa hapa. Hakuna shida mbona? Acha tutuone mwisho wake ni wapi, Lisa alisema. Basi asubuhi ilikuwa imetia nanga ndani ya jiji la Dar es Salaam. Edina alikuwa chumbani kwake huku akichezea simu. Sura yake ilionekana kuwa na tabasamu. Hii ni kutokana na kuwasiliana na Anet ambaye alikuwa anamjuza kwamba yupo katika ndege anaanza safari ya kuelekea Mwanza. Ndio hivyo shoga. Kwa hiyo hela andaa kabisa, nikirudi nikute. Kwani nishawahi kukudanganya shoga? Mimi tena au unahisi nitakuongopea eti? No, hujawahi, lakini nakwambia tu. Alafu anaonekana ni mtu ambaye anashobokea sana mademu, maana mresi huyo. Jamani Anet, kazi kwako tu. Wewe kamilisha anachokitaka, ni ndoa tu ivunjike na wewe uwe pale. Okay mwaya, bye. Okay poa. Yasalimie mawingwe. Edina aliweka simu kitandani kisha aliinuka na kwenda sebuleni ambapo alimkuta Jafe akiwa amesimama ni kama alikuwa anafikiria kitu hivi. Alisogea hadi karibu na sofa na kukaa. Alitupa jicho kwa mara ya pili kwa mpenzi wake. Kwa hiyo baby, leo ndio tutaenda kwa yule demo au? Aliuliza Edina. Ndio hapa nilikuwa napanga vitu katika ndonga yangu hapa. Saa ngapi tutakwenda? Nilipanga saa 7, yani huo muda ndio kabisa tutakaoenda. Kwa hiyo jiandae sasa hivi ni saa 4:30, alisema Jafe huku macho yake yakiwa katika saa ya ukutani. Edina alishusha pumzi kidogo na kisha aliuliza, kama akisema wewe ni mpenzi wake itakuwaje? Hakuna kitakachokuwa. Ni kumlamba makofi hadi aseme sio mpenzi wake. Na imani huyu mbwa ametumwa tu. Katumwa na nani? Bettina, ndio naamini hivyo, ila ngoja tutajua tu tukifika, hata hakuna shida. Okay, acha tusubiri, na imani sio mbali, si hapo tu, alisema Edina kisha alinyanyuka na kurudi tena chumbani.
Mama Shadia, si nilikwambia kuhusu umpeleke mtoto au umletee mama yake hapa? Nalo hili limekushinda? Au ulikuwa unanibipu tu? Eh? Alisema Joshua ambaye alikuwa amekaa katika sofa sebuleni kwa Mama Shadia. Bwana, nilishasahau mambo mengi sana ila nitakwenda, ondoa shaka. Alafu si atakuja hapa au? Aliuliza Mama Shadia. Ndiyo. Sasa unataka nani aende? Joshua alijibu huku akitoa simu yake mfukoni. Ah, sawa bwana, ila wamefanana kibilahi. Kama wamefanana wao, mimi naona kama michosho tu, ila ngoja nikuache, nataka kwenda Kigamboni sasa hivi. Nikichelewa hapa na hivi sasa sina karandinga, nataka nipige deiwaka kwa washikaji zangu nisije kosa hata chochote bure, si unajua? Alisema Joshua na huku akiinuka. Ah, sawa, hakuna shida. Ila itakupanga tu, na kama nikienda hata usijali kuhusu hilo. Alisema Mama Shadia huku akimtazama Joshua ambaye alikuwa anatoka katika chumba kile. Joshua alipanga kwenda Kigamboni ambapo angeliweza kukutana na Sesi ambaye alikuwa anamdhania ni Edina. Lengo la makutano yao ilikuwa ni kama sehemu ya kila mmoja kukamilisha mpango ambao alikuwa ametumwa na bosi wake. Wakati Joshua akiwa na lengo la kumtongoza Sesi kwa kumdhani eti Edina ili amharibie ndoa yake, basi Sesi naye alikuwa na mpango wa kumuingia Joshua katika mtego ambao ungemfanya anase na Jafe. Angefanya ya kwake. Wote walikuwa na viziana na hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama mwenzake yupo kimtego. Aliingia ndani na kumkuta John akiwa amejinamia. Alimuuliza, "Hey dingi, vipi njau?" "Ah, ndio baba." "Vunga, ngoja kidogo nirudi Kigamboni, ila ole wako uondoke. Nasema ole wako. Nisipokukuta hapa basi nakuvunja miguu yako." Alisema kisha alibadilisha nguo na kuweza kuondoka katika eneo lile. Basi baada ya Joshua kuondoka huku akielekea Kigamboni aweze kwenda kuonana na Sesi, nyuma John alienda kucheza nje kabisa huku akienda kinyume na maneno ya baba yake. Mama Shadia ambaye aliamua kujipumzisha na kupunga upepo wenye vumbi uliopatikana pale kibarazani kwake. Alikuwa kalala kwenye mkeka na kwa mbele yake kulikuwa na watoto wakicheza cheza na kufurahi. Na kila alipoangalia wale watoto alijikuta kabisa anavutiwa na namna walivyokuwa wanacheza. Alibaki akifurahi, pia alikumbuka enzi za utoto wake. Dah, utoto bwana wa gara sana. Mama Shadia alisema huku akiendelea kuwatumbulia macho wale watoto. Lakini ghafla macho yake yalitua kwa mtoto mmoja aliyekuwa kamejitenga sana pembeni akicheza peke yake. Alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Johnny. Johnny ni mtoto wa mpangaji mwenzie na Mama Shadia ambaye alikuwa anaitwa Joshua. Huyu Johnny haki ya nani kabisa? Hii sura ya Nura kabisa. Huu ni Nura jamani, Nura. Alikuwa na tabia kama ile ile ya kupenda kujitenga tenga na wenzake. Mama Shadia alijikuta akimkumbuka rafiki yake aliyejulikana kama Nura. Alikumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanaongea kuhusu maisha yake na maisha yao kiujumla. Hata mara ya mwisho walipoweza kukutana naye alizungumza naye. Kuna muda alimwaza sana kuhusu jinsi alivyokutana naye pamoja na Nura. Alikubali kuweka tabasamu katika uso wake. Johnny? Johnny, wewe Johnny? Johnny? Aliita kwa sauti kidogo na masikio ya Johnny yalipeleka taarifa katika ubongo na kugundua kuwa kumbe alikuwa anaitwa. Naam, Mama Shadia, unaniita nije? Ndio, njoo hapa, njoo hapa mara moja, utarudi kuendelea na michezo yako. Mama Shadia alimuita Johnny na Johnny naye bila hata hiana alitii. Alinuka na kumfuata Mama Shadia. Na Mama Shadia, niambie haraka haraka kabla Sunday hajaenda kuniibia gari langu lile pale. Johnny alisema huku akinyosha mkono mahali ambapo alikuwa anacheza mwanzo. Macho ya Mama Shadia yaliona gari ambalo lilikuwa linatengenezwa kwa kutumia kidumu, tena kile kidogo cha mafuta ya kupikia. Ah, hebu kaa hapa kwanza. Mbona unakuwa na haraka wewe? Unamtaka Shadia? Mimi si ndo Mama Shadia? Tuongee kuhusu mali. Alisema Mama Shadia huku akiweka matani na kumshika mkono Johnny, kisha alimkalisha chini.
Sasa kaa chini hapa, tupange mipango ya kukupa mwanangu. Sawa? Mama Shadia alisema kutani kama njia ya kumshawishi John akae chini ili amoji vizuri. Na John naye pamoja na kuwa na haraka haraka, lakini hakuleta ubishi, alikaa chini na kumsikiliza Mama Shadia. Macho ya Mama Shadia yalitua katika mwili wa Shadia na kuanza usoni hadi miguuni na nyusi. Yalikuwa ni kama x-ray ambayo ilienda kuangalia ni mfupa gani ambao ulileta itilafu katika mwili. Hivi Johnny, wewe mama yako yuko wapi? Au ushawahi kwenda kwa mama? Mama Shadia alianza kumpeleleza Johnny. Asa maswali gani hayo nawe? Ulisema unataka kunipa mwanao tuongee mari. Johnny alisema huku akionyesha kama anataka kuondoka hivi. Embu kaa kwanza basi na wewe. Kaa kwanza, haraka haraka nini? Alafu nijibu kwanza. Mama Shadia alisema kwa kukazia swali lake. Mimi baba aliniambia mama kasafiri ila atarudi. Ushawahi kumuona hata siku moja au unajua kaenda wapi? Hapana, hata sijui, sijawahi kumuona hata siku moja. Baba ushawahi kumuuliza alisemaje? Baba nilimuuliza akaniambia mama kasafiri ila nisio na mawazo sana kuhusu yeye. Kwani hata yeye mwenyewe anaweza kuwa kama mama pia. Yaani akakaa baba akawa mama pia. Hivyo basi nisio na wasiwasi, aliniambia. Johnny alijibu kila swali alilokuwa anaulizwa na Mama Shadia. Hiyo kali, yani baba yako anaweza kuwa kama baba alafu anaweza kuwa kama mama tena. Mbona anachekesha? Ndio hivyo alivyonijibu. Johnny alijibu huku sura yake ikionyesha kabisa kuwa na wasiwasi hivi. Majibu ya Johnny yalithibitisha Mama Shadia kuwa fikra zake hazipo mbali sana na ukweli. Alimwangalia Johnny kwa makini sana na aliona kabisa yule ni mtoto wa Nura. Na kama sio mtoto basi atakuwa na uhusiano naye. Maana alifanana naye kabisa kuanzia utosi mpaka nyayo. Nura alikuwa na asili ya shombe shombe fulani na pia Johnny alikuwa shombe shombe. Nura alikuwa na kidoti katika pua yake, pia Johnny vile vile alikuwa nacho. Yaani kila kitu walikuwa wanafanana. Lakini wewe, Mama Shadia hajamalizia kusema. Alichokuwa anakitaka kukizungumza, aliona gari ambalo Joshua alikuwa anaondoka nalo lilikuwa linakuja pale alipo. Aya sawa, nenda kacheze basi mkwe, sawa? Mama Shadia ilimbidi amruhusu Johnny aondoke. Hakutaka kabisa kuonekana mbea mbea, japo alichokuwa anakitaka alikuwa tayari ameshakipata. Johnny taratibu aliinuka na kurudi katika michezo yake, lakini alivyoona gari ya baba yake inakaribia haraka haraka aliacha. Akaachana na ile michezo na kurudi tena kwa Mama Shadia na kuingia ndani. Yani huyu mtoto wa Nura kabisa. Ona anavyotembea, yani hadi kukimbia jamani ka. Ina maana Nura itakuwa amemtelekeza yule mtoto au? Hapana, inabidi kesho niende kwake tena nikiwa na huyu Johnny. Mama Shadia alisema huku akijaribu kukumbuka matukio ambayo yaliweza kutokea nyuma miaka kama 10 hivi iliyopita. Shoga yangu, naomba nisaidie hata 20,000 nitoe hii mimba. Baba ataniua, mimi sipo tayari kuzaa. Shoga yangu, mimi ningekupa ila pesa sina. Na la pili ni kwamba kutoa mimba ni kosa kidini na hata wewe mwenyewe unaweza ukapoteza uhai wako. Hivyo sipo tayari kabisa kushiriki katika dhambi hii, utanisamehe katika hili. Aha, sawa, haina shida. Nitajua mwenyewe nini cha kufanya. Yalikuwa ni mazungumzo baina ya Mama Shadia anayakumbuka miaka 10 ambayo iliweza kupita kati ya yeye na shoga yake Nura. Anakumbuka vizuri siku ile jinsi ambavyo Nura alivyoondoka kwa hasira mno baada ya kumnyima ile pesa kwenda kutolea mimba. Alimwachia kauli ambayo hadi leo inampa wasiwasi. Na kama mimba aliitoa ama la, nitajua mwenyewe nini cha kufanya. Ni miaka 10 sasa, lakini bado Mama Shadia anakumbuka. Mama Shadia za leo.
Ilikuwa ni sauti ya Joshua ambayo ilimwamsha Mama Shadia katika dimbwi refu la mawazo. Salama, naona tunasalimiana kila wakati leo, alisema Mama Shadia baada ya Joshua kumsalimia. Siwezi jua baada ya mimi kuondoka hapa kama unaumwaje, Joshua alisema, kisha alikuna kichwa na kuendelea. Vipi Joshua, yupo kwako? Alikuwa hapa muda si mrefu, naona kaingia ndani, alisema huku naye akijinyoosha. Sawa, kuna kitu nilikuwa nimekisahau ndio maana nimerudi bwana, alisema Joshua huku akiingia ndani. Mama Shadia bila hata kupokea kauli ya mwisho kutoka kwa Joshua aliendelea kwa biza tu pale kwenye mkeka. Mara ghafla aliita, Joshua, nimekumbuka mwaya, njoo. Joshua aligeuka ili aweze kumsikiliza Mama Shadia. Amekumbuka kitu gani? Vipi tena? Usiniambie hela ya maji sijui. Najua Dawasco analeta lini bili? Ni kila tarehe 10, leo bado bwana, alisema Joshua. Amna bwana, hivi mara ya mwisho ulisema kwamba mamake John yuko wapi? Mama Shadia aliuliza hilo swali kimatani huku akiweka kutabasamu. Da, ni story ndefu sana, naomba nikirudi ninakokuwa naenda basi nikuhadithia, alafu si tumetoka kuongea hapa muda si mrefu, au nawe umedagi dishi alisome sasa hivi, alisema Joshua, kisha aliingia ndani huku akiweka tabasamu usoni. Joshua alichukua kitu ambacho alikuwa anahitaji na kisha huyo aliweza kuondoka mahali pale akiwa kabisa anaonekana kama mtu mwenye haraka hivi. Akiwa kwenye gari simu yake ikaita. Aliyekuwa anapiga simu mwingine bali ni Bettina. Umefika wapi? Aliuliza Bettina. Ndio naelekea Kigamboni ambapo tunakutana. Safi, kama nilivyoweza kukwambia hakikisha chomoki. Fanya juu chini mambo yawe bulbul, yawe sawa kabisa. Na hata usijali kuhusu hilo, ila ofisini nilipigiwa simu na ofisa wa TRA, alisema kwamba anataka kuja kukagua. Joshua alibadilisha mada. Ka tena, ila sawa, hakuna shida. Acha niende mimi, ila nakutegemea sana, hujawahi kuniangusha. Na vipi kuhusu mpiga picha, umefanikiwa kumpata? Ndio nimempata, naye yuko fresh kabisa, alisema Joshua huku akijua ukweli kuwa hakukuwa na mpiga picha ambaye alikuwa amefanya naye mazungumzo. Alianza kuiacha Tabata hivyo. Aliingia kwenye barabara ya Buguruni ndogo ndogo kabisa. Alipishana na magari hadi Mnazi Mmoja, mwisho aliingia katika pantoni tayari kwenda kuiona sunrise ili kukamilisha ahadi aliyokuwa amewekeana na mtu ambaye alitakiwa awe naye kwa siku ile. Basi tukirejea kwa Baba Lisa, alijisogeza hadi hospitali kumwangalia Nana ambaye hali yake haikuwa nzuri kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Basi ndivyo mwili wake ulianza kubadilika. Nana ambaye alikuwa ni mrembo wa kuvutia alianza kuwa mweusi. Rangi yake ya maji ya kunde ilishindwa kupishana na sumu ambayo ilikuwa mwilini mwake, na hata nywele zake nzuri zilianza kubadilika. Pindi Baba Lisa alipofika tu, mtu wa kwanza kumwona alikuwa ni Dr. Mayoka ambaye alikuwa ofisini. Mayoka, unajua kiasi gani naumia? Hii sio damu yangu ila ni sehemu ya familia yangu, kwa sababu kama akifariki huyu ni wazi amefariki Lisa, alisema Baba Lisa. Hakuna njia nyingine ya mbadala ila twende tukamwone mgonjwa, alisema. Kisha wote walitoka mahali pale na kuwachukua Lisa na mama yake ambao walikuwa nje. Lisa, Lisa, afadhali umekuja kipenzi changu. Afadhali. Lilikuwa ni sauti nyembamba kabisa iliyotoka katika kinywa cha Nana huku kikiachaacha maneno. Lisa alimwangalia pacha wake ila machozi alikuwa anamtoka. Alijaribu kabisa kujizuia ili asiweze kuumia, ila nafsi ilishindwa kuvumilia. Mishipa inayosukuma damu iliendelea kusukuma kwa taratibu huku ikishuhudia mwili wa Nana ukiwa kitandani. Na kama mnavyomuona hivi ndivyo mgonjwa wetu alivyo. Inaumiza na nina hakika kabisa kuna mtu ambaye amempa sumu huyu. Na kwani alikula nini huyo? Aliuliza Dr. Mayoka huku akiwaangalia wote waliokuwa mahali pale. Ni story ndefu.
Sababu mimi ndo nilikuwa naumwa ila ikawa. Lisa alitaka kuongea ila Nana alionekana kabisa kuzidiwa na kuanza kutema matonge ya damu. Basi maeneo ya Keko kwenye nyumba moja kubwa kifahari, zinasikika sauti za wanandoa zikibishana, kila mmoja akisema la kwake. Wanandoa wale walikuwa wanabishana sebuleni, huku mwanaume akionekana kabisa ndio amechukizwa zaidi kuliko hata mwanamke. Hawakuwa wengine bali ni Nura, ambaye Mama Shadia anahisi kuwa ni mama wa Johnny, na mume wake ambaye ni Isiaka. Mke wangu, huu ni mwaka wa 5 sasa, lakini swala la kupata mtoto linaendelea kuwa kizungumkuti tu. Tatizo nini? Isiaka alisema kwa sauti huku akiwa amelala kwenye sofa akiangalia TV iliyokuwa ukutani. Mume wangu, sasa kwani mimi mwenyewe sipendi kuitwa mama? Napenda sana na mimi niwe na mwanangu, lakini Mungu tu hajapanga kuwa na mtoto kwa sasa hivi. Lakini kuwa na subra tu mume wangu kipenzi. Subra tena? Ndani ya miaka 5 nimekusubiria sasa. Je, unataka subra aina gani tena? Niambie. Sikia nikwambie. Mimi nataka mtoto hapa. Kumbuka, nina nyumba, nina magari, nina kila kitu. Unataka nini tena? Unataka nani arithi? Ndugu zako au mama zako, si ndio? Mamako, babako au nani? Mali zangu nataka arithi mwanangu. Ndoa ya Nura na Isiaka ilidumu sana kwa muda mrefu wa miaka 10 bila hata kupata mtoto. Walienda katika hospitali mbalimbali jijini Dar es Salaam na hata mikoani pia, Tanga, Kigoma, Arusha, kote walienda. Lakini waliishia tu kupewa dawa, lakini mtoto hakuweza kupatikana. Mwanzoni Sadiki alikuwa mvumilivu sana na aliahidi kabisa kumvumilia mkewe. Lakini yeye mbele pamoja na ndugu na marafiki, maneno yale yalimwendesha sana Sadiki na alijikuta akikosa kabisa uvumilivu. Nyumba ambayo ilikuwa inakaliwa na watu watatu, Isiaka, baba yake pamoja na Nura, ilikuwa inawaka moto kisa mtoto. Isiaka alikuwa ni mtoto wa Mashakiri ambaye alikuwa ni Mzanzibari aliyekuja bara kutafuta maisha, basi akatokomea Dar es Salaam. Damu yake ilikuwa ya Kiarabu. Hivyo basi utajiri ulikuwa ni sehemu ya maisha yao. Ilikuwa ni tofauti na ngozi nyeusi ambazo walitakiwa kuwa matajiri kwa kupambana, bali Isiaka aliupata utajiri kwa kumilikishwa biashara na baba zake, ama baba yake mzazi Mzee Mashakiri. Mzee Mashakiri alibahatika kabisa kuwa na mtoto mmoja ambaye ni Isiaka, huku mke wake akifariki, ambapo ilikuwa ni muda mchache baada ya kumzaa Isiaka, naye alilani kitendo kile na kumwona Mungu hana huruma kwa mtoto wake. Hata alivyojaribu kuoa mwanamke mwingine, tabia walishindwana, na sasa ameshazeeka, ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kuanzisha chokochoko kila Isiaka alivyorudi kazini kwa kumwambia anataka mtoto. Unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona hata sikuelewi? Aliuliza Isiaka. Wakati wapo katika majibizano, mara simu ya Nura iliweza kuita. Ilimbidi aache kufarakana na akimbilie ile simu yake. Aliangalia jina, alikuwa ni Mama Shadia. Halo. Nura alipokea simu akazungumza. Ah, kashoga yangu wewe. Yaani huku nimemwona mtoto anafanana na wewe balaa. Yaani hicho kidoti chako naye anacho. Macho kama ya kwako. Yaani kama wewe vivo hivyo. Nahisi atakuwa ni mtoto wako huyu. Yule wa kipindi kile. Yaani hadi. Yaani kabla hata Mama Shadia hajamalizia maneno yale, Nura alikata simu. Lakini hata hivyo mumewe alikuwa kashasikia kila kitu, sababu sauti ya simu ilikuwa kubwa, yani ipo loud speaker. Nura baada ya kukata simu alikaa kwenye kochi huku kijasho chembamba kikimtoka. Alikuwa akisubiria maswali kutoka kwa Isiaka, lakini naye alikaa kimya tu. Kimya kilitawala katika nyumba ile ya Isiaka. Hapo Nura alijipa moyo mfupi mbele ya mdomo wa Nura ulitoa ruksa ya kufukuza ukimya pale. Lakini mume wangu, naomba unipe tena nafasi na kwamba nivumilie. Hata mimi napenda nikuzalia, tumuombe Mungu tu nitakuzalia jamani, sawa?
Nura aliamua kuvunja ukimya baada ya kuona kimya kimeweza kutawala. Kumbe una mtoto, si ndio? Yuko wapi huyo mtoto? Na kwa nini ulimficha? Nia yako ilikuwa ni nini? Swali la Sadiki lilipasua kichwa na lilipasua moyo wa Nura. Mapigo ya moyo wa Nura yalianza kudunda kwa kasi mno, na tena ya ajabu kabisa kama spika za sabufa. Kijasho chembamba kiliweza kumshuka. Hakutarajia kabisa swala kama lile kulisikia pale. Unajua Mama Shadia yeye itakuwa labda ali. Midomo ya Nura ilitetemeka, maneno ambayo yaligoma kabisa kutoka katika kinywa chake. Aliashiria kabisa kupata kigugumizi ambacho hakikuwa nacho tangu azaliwe. Natakiwa kusema ukweli ili niwe huru, lakini sio kila ukweli unaweza kumweka mtu huru. Kwa nini nifichue siri ambayo nilificha kwa muda mrefu? Ni damu yangu, kwani kufanana ndio awe damu yangu? Haiwezekani. Nura alijisemea kichwani na kisha alimwangalia mumewe kwa jicho la kushawishi na kisha alimeza fundo la mate kidogo. Basi Priya alikuwa tayari ameshakanyaga ardhi ya Mbagala kwenye moja ya hoteli ambayo walikuwa wamekubaliana kwamba watakutana pale, na tena akiwa na Jafe ambaye ndio mtu sahihi aliyetumwa kuvunja ndoa yake. Alikuwa amevaa miniskirt moja ambayo ilikuwa na rangi nyekundu, na huko chini akipiga mchechomeo, wazee wa zamani walikuwa wanaita Dodoma, na kifuani alifunika na shati moja ambalo liliishia katika kitovu lisifiche mwisho kabisa. Mkono wa kulia alikuwa amevaa saa nyekundu ambayo iliweza kufanana na sketi yake, na huku mdomoni lipsi zake zikirembwa vyema kabisa. Wigi la 50,000 lilikuwa katika kichwa chake kikubwa kiasi, na huku mkono wa kushoto alishika pochi ambalo lilikuwa na simu yake. Kiukweli, kwa kiufupi zaidi, alikuwa amejitungua huku akimweka Roho Mtakatifu pembeni kabisa na kumvaa Roho Mtakabifu katika kifua chake ambacho kilikuwa kina chuchu za jua kali la mchana. Kaka samani, kuna mtu anaitwa Jafe, ni mrefu mweupe kiasi, kafika hapa? Ilikuwa ni sauti ya Priya. Alimuuliza mlinzi baada ya kufika mapokezi. Jafe hapana, hajafika huyo, ila labda upumzike pale, ukiagiza kinywaji itapendeza zaidi, alijibu yule mhudumu ambaye alikuwa mapokezi, huku akimnyoshea kidole sehemu ambayo palikuwa mahususi kwa ajili ya kupumzikia. Asante sana, acha nifanye hivyo, alisema Priya huku akiweka wigi la kwake vizuri. Aliondoka na kuelekea hadi sehemu ambayo alielekezwa, na kisha alikaa kwenye kiti. Upepo mwanana ulimsaulisha shida zote ambazo alikuwa anapitia katika maisha yake. Aliangalia kushoto na kulia, kisha alitoa simu yake kwenye pochi. Tumefika uko wapi? Ilikuwa ni meseji kutoka kwa Jafe ambaye naye alisoma bila hata kuangalia kama ametumia kiambishi gani ambacho humaanisha ni wingi ama vipi. Upo wapi? Mbona sikuoni? Kuna gari nyeusi inaingia, umeiona hapa? Okay sawa, basi ukishuka tu hapo utaniona. Aliandika hivyo huku akiweka simu kwenye pochi na kuendelea kuangalia lile gari ambalo lilikuwa linaingia mahali pale. Macho yake hayakuamini kumwona Jafe anashuka akiwa na mwanamke ambayo amevalia kwa kiheshima kabisa kuliko hata yeye alivyokuwa amevaa. Walifika hadi sehemu ambayo alikuwa amekaa. Mambo shosti, alisalimia Edina ambaye mkononi alikuwa ameshika kipochi kidogo. Salamu yake ilipuuzwa huku mtu ambaye alisalimia naye alikuwa anamwangalia Jafe kwa jicho la hasira mno. Unasalimiwa haujasikia ama vipi? Jafe aliuliza. Sikuwa na haja na salamu yake. Salamu inashibisha kwani? Aha, haishibishi na haiweki mimba na wala haileti njaa, bali inaleta amani na mahusiano mema, Edina alisema huku akibetoa midomo yake. By the way, sina muda wa kukaa sana hapa. I know huu ndo mpango wa Bettina kutaka kuvunja ndoa yangu, si ndo manake? Na ndio maana amekutumia wewe kurudi kwangu ili aone kama unaweza kuwa on her side. Ila haiko hivyo, Jafe alizungumza huku akimwangalia Priya kwa jicho la kejeli. Najua wewe ni mtumishi wa Bwana kabisa. Na mwanzo nilipokuambia kuwa nakupenda ulisema upo karibu na Bwana. Na pia hukutaka kabisa kuwa na mimi kwa sababu ya Bettina ni rafiki yako.
Of course he was right. Ila kwa nini nao unataka kuwa wrong? Sasa basi, huyu ni mke wangu anaitwa Edina, alisema Jafe huku akimshika Edina mabegani. Edina, huyu ni mmoja wa watu ambao wanaumia kuhusu mapenzi yetu, na kwamba umpe kadi mbili, moja ya huyo aliyemtuma, yani Bettina, fanya hivyo, alisema Jafe. Kisha Edina alitoa kadi na kumpatia Jafe. Priya alikuwa amepoa sana, kilimshuka alitamani akimbia mahali pale ambapo alikuwa anapewa kichambo cha kufa mtu. Mdomoni mwake ambapo alikuwa amepaka lips, aliona ni nzito kabisa. Alafu alitamani azitoe kwa muda ili apate kuzungumza, ila alishindwa. Badala yake machozi yalianza kumtoka. Mwisho Jafe alisema, Bwana anasamehe 7 mara 70, mimi nimekusamehe kwa sababu ulikuwa haujui ulitendalo, na pia nimemsamehe na huyo aliweza kukutuma. Embu rudi kwa Bwana uwe na furaha ya milele, asifanye hivi, alisema huku akiweka kadi mezani, na kisha hao waliweza kuondoka zao. Mama Shadia alikaa chumbani kwake basi, huku akili yake yote ikiwa mbaya, moyo haukutulia. Alipiga simu ya Nura, lakini Nura hakupokea simu. Mwanzoni iliita na mwisho kabisa ilikuwa haipatikani kabisa. Ya Nura akanizimia simu mimi. Hivi anajua nina taarifa gani mpaka nataka nimpe? Mama Shadia aliwaza na kuwazua, lakini hakuna kitu ambacho aliambulia zaidi ya kuumiza kichwa chake. Alijaribu kukumbuka miaka kama 10 iliyoweza kupita akiwa mwanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam University College of Education, yani Duke. Alikumbuka siku moja alikwenda kumtembelea rafiki yake ambaye ni Nura katika chumba alichokuwa amekipanga. Ilikuwa ni wiki moja baada ya kujifungua mtoto, na cha kushangaza Nura hakuwa na mtoto na wala hakuonyesha kabisa dalili za kuwa na mtoto. Shoga yangu, nilibanwa hapa katikati hapa. Hizi text hapa, si unajua kabisa tunakaribia kumaliza semester ya kwanza hii. Ila nimepata muda leo, nimeona nije nikusalimie pia na nimuone pia mtoto, Mama Shadia alisema, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Fatma. Aliangalia huku na kule, pengine labda atamuona mtoto, lakini hakumuona mtoto wala vumbi lake. Mwanangu Abu Fahan, mwanangu. Nura alianza kulia kwa uchungu kama vile mtu aliyetoneshwa donda. Oh, pole sana shogangu, nini kilimkuta jamani? Na mbona sina taarifa? Mwanangu nilikaa naye siku tatu tu alifariki mwanangu. Oh, Mungu wangu, pole sana shogangu. Pole sana, sikuwa najua, maana hata taarifa nilikuwa hata sina. Alikumbuka Mama Shadia kisha aliishia kupiga kofi moja la kushangaa. Ina maana John itakuwa sio mwanawe? Na kama alikufa, mbona hata chuo hatukujua? Sidhani, sio kweli. Kuna jambo, embu ngoja. Alisema hivyo kwa sauti na kisha alielekea hadi chumbani kwake. Basi nyumbani kwa Nura moto uliweza kuwaka na siri ilianza kuvuja kwa Nura alikuwa na mtoto nje ya ndoa. Hii ni kwa mujibu kwa simu iliweza kupigwa na Mama Shadia ambayo Isiaka alisikia pamoja na meseji ambazo aliweza kuzisoma katika simu ya Nura ambazo pia zilitumwa na Mama Shadia. Kumbe mwanamke ni mshenzi kabisa. Eh? Una mtoto nje ya ndoa, huniambii mimi? Na pia kunizalia mimi hutaki. Yaani hutaki kunizalia wakati wewe una mtoto nje. Isiaka alifoka sana kwa hasira na tena varangati lilianza upya. Mume wangu, naomba nisikilize kwanza. Nisikilize. Hii itakuwa kakosea namba tu. Kakosea namba gani huyu? Unanifanya kama mimi ni mtoto mdogo. Yaani mtu umsevu kabisa udugu wangu Mama Shadia. Alafu wetu unasema umekosea namba. Mshenzi ni wewe. Wewe ni mshenzi kumbe? Hapana, hapana mume wangu. Nura. Nura. Basi Nura alijitahidi kujitetea lakini Sadiki hakutoa kabisa nafasi hiyo, alimtandika Nura.
Na tena kofi kali la uso ambalo lilimpeleka Nura moja kwa moja hadi chini. Nura aliona nyota nyota, aliona kiza na mwanga kwa mbali, na mwishowe kabisa alipoteza fahamu. Isaka aliondoka pale akiwa na jazba, huku asijue anakwenda wapi. Ila wazo la kwanza lilikuwa ni kwenda Don Bosco Oyster Bay kuangalia mpira wa kikapu, labda atapoza mawazo aliyokuwa nayo. Basi kule kwa dokta, mazungumzo yao yalikuwa yakiendelea baina ya kina Baba Lisa na Lisa mwenyewe, ili jinsi gani ya kuweza kumtibu yule Nana. Dokta akasema, anayeponyesha siku zote ni Mungu tu, na yeye ndio mjuzi wa yote haya. Anajua afanye kitu gani kwa wakati gani, lakini sisi binadamu hapana kiukweli. Nisikilize Charles, yule binti yani sijui nisemaje. Kwani afya yake inasemaje muda huu? Kiukweli imebadilika sana, anatema matonge ya damu. Well, ndio wafadhali wake hapo, na atatoa na mafunza ambayo itamsaidia. Ile sumu aliyoipigwa ni sumu kali mno. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa atakuwa sawa? Ni kwamba nilivyoweza kukuelekeza atakuwa sawa, ila kupooza papo pale pale. Hii haiwezi kupingika kabisa. Yalikuwa ni maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea baina ya Dr. Charles pamoja na Dr. Mayoka ndani ya ofisi. Basi nje kulikuwa na Lisa, baba yake pamoja na mama yake Lisa, ambao walikuwa wanarandaranda tu wasijue wanafanya kitu gani mahali pale. Swala kubwa ambalo lilikuwa limeumiza kichwa ni vipi wanaweza kumsaidia Nana ambaye afya yake sio nzuri na kuonyesha dalili zote kabisa za kuanza kupoteza maisha zinaonekana. Baba, fanya basi msaada wako. Baba, na kama uliweza kumwokoa Yakubu, kwa nini unashindwa hili? Yunus ulimsaidia, nisaidie kumwokoa. Alikuwa ni Lisa ambaye alikuwa anaomba huku mkononi akiwa ameshika Biblia. Yehova, hatuna kimbilio zaidi yako wewe. Wewe ndio umesema tukukimbilie kila tunapopata matatizo katika maisha yetu. Ona jinsi tunavyohangaika watumishi wako. Ona tunatafuta msaada wako Baba. Tusaidie ewe Bwana wa mabwana. Tuonyeshe njia katika hili Yehova. Oh. Aliendelea na maombi. Mara ghafla Dr. Charles alikuja na kusema, dalili ambazo ameonyesha mgonjwa wetu sio mbaya sana na sio nzuri sana, hivyo basi hata msiwe na wasiwasi. Nadhani tumwombe Mungu atakuwa sawa kidogo. Kauli ile ilienda kufufua na kuchimbua furaha ambayo ilianza kuzama katika madimbwi ya huzuni kwenye mioyo ya familia ya Dr. David. Hasa Lisa ndio alionekana kabisa kukata tamaa, lakini alisema, asante Bwana. Sauti yake ilikuwa kubwa hadi baba Lisa alimziba mdomo. Hatupo hospitali Lisa. Msikilizaji wangu, mimi sina la ziada kiukweli, hapa niishie hapa katika sehemu hii ya 13. Usikose kabisa kumalizia sehemu ya 14 ambapo tutakuwa tunaifunga simulizi hii sehemu ya 14. Lakini mimi naamini umeenjoy kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hivi leo, na ambapo tutakwenda kumaliza kabisa. Mtunzi ana pongezi kubwa sana kutoka kwangu mimi binafsi. Naamini hata wewe pia utampongeza kwa wakati wako. Huyu akiwa anaitwa Sam Daful, ni mtunzi alafu vile vile ni mwandishi. Nambari yake ya simu ni 0682 006324. Big up to you my brother. Mimi naitwa Elnaid Fantastic, ni hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Asante sana na usikose faino ya 14 simulizi inayoitwa Kashfa.